Ninampenda wa Mungu, ninampenda Yesu. Pigie Bwana wa mabwana makofi. Karibuni tuketi. Unaitwa nani?
Linus.
Nisha kufungua tena hapa eh?
Ndio.
Unakumbuka? Eh? Zoom, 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 zoom. Ah, kumbe niliyemfungua alikuwa sio huyu. Asante Yesu. Unajua wewe ni kitu kikubwa sana cha Mungu, na ndio maana shetani anataka kuharibu maisha yako.
Amen.
Na Mungu anakupenda na amekutafuta katika udogo wako huu.
Amen.
Na utakuwa mfanyabiashara tu mkubwa.
Amen.
Utaisaidia familia yako yote. Sasa jana usiku ulipolala kilikuja kikundi cha wamama ambao wanatokea Bukoba ambao walikuwa hawakuvaa nguo.
Amen.
Eh?
Kweli.
Wamama kutoka Bukoba ni kwenu ni wapi?
Ni Bukoba.
Walikuja wanawake uchi.
Ndio.
Wamevaa ushanga ushanga, wakakwambia unaitwa nani? Unaitwa nani?
Linus.
Linus, twende. Ukawaambia mimi sitaki, mimi naenda kwa Yesu.
Kweli.
Mkabishana, eh?
Kweli.
Mimi naeleza ndoto yako ya jana. Mkabishana sana. Na baada ya mabishano makali ukaona mshumaa ukikushukia alafu wakakimbia.
Kweli.
Lakini kabla ya huu mshumaa kuna mmoja alikulisha kitu.
Ndio.
Na ndio maana leo ulipoamka asubuhi umeona mate yamekujaa mdomoni, hata sasa hivi mate yamejaa mdomoni.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Mate yamekujaa mdomoni. Eh?
Ndio.
Walikulisha kitu. Lakini nimetumwa na nimeokolewa kwa kazi moja ya kukufungua namna ulivyofungwa. Haleluya! Leo wanaondoka na waua kabisa. Na huyu aliyekulisha hichi kitu nakirudisha kwa mwanaye. Inua mikono yako juu. We pepo mchawi uliyemlisha huyu msichana kitovu cha mtoto maiti ashindwe kula chakula, toka kwa jina la Yesu. Fanya toka, mwache ondoke, toka, toka. Muombe yule msichana, muombe. Bwana asifiwe.
Amina.
Unalia sana, uchungu